You took care of her. You held her down when nobody would have from where I stay. So I really thank you. Thank you so much. My mom really thanks you to this day. She loves you.
We.
Hello, I hope mko salama. Hapa tangia Rosie na Lumbasi walivyo announce marriage yao like iwe public, mtoto wake Rosie ameongea na yuamshukuru sana, yuwashukuru wa Kenya kumkubali mama yao. Alafu pia ameongeaongea pale, amesema kuwa pia watu wasaidie nini kusupport nini kuwatch miziki ya mama yake, na pia kenyewe kamfungua channel yake nikatoka kijana ambako kanaishi Ulaya, kanasomea kule. Anasema msupport channel yake, msupport kwa channel ya mama yake, video zake, ili apate kupata school fees, kaendelee kusoma, maanake kanaishi Ulaya. Rosie vile walikuwa wameoana hawakuwa wameiweka wazi, lakini juzi juzi ndio waliiweka wazi, walikosana. Ikawa sasa Rosie alikuwa anataka nini ndoa yao iwe wazi, watu wajue kuwa walioana, na ndio juzi wakaja wakaiweka wazi sasa. Lakini naye usisahau kuwa pia Lumbasi mwenyewe naye pia ana mke wake, na Rosie hapo kitambo alikuwa akisema kuwa kuna kivideo moja hivi nitawawekea, alikuwa akisema kuwa yeye hataki kuolewa na Mwafrika, ataka kuolewa na mzungu, na hataki mzungu ngozi tu, ataka mzungu yule ambaye ako na mihela. Na watu wakawa wanamuuliza sasa, utapendaje mtu ambaye maybe labda hajaokoka ama nini? Akasema maandiko yanatuambia kuwa mtu anaweza kufanya nini? Mtu anaweza kubadilika kupitia mke wake, maombi ya mke wake. Lakini ni ukweli pale hakusema urongo, manake kuwa ukiwa mtu wako hata pia kama hajaokoka ama hajafanya nini, ni wewe mke utakayekuwa ukimwombea, na yale maombi yako yanaweza fanya kazi, yanaweza fanya mambo, mtu akaja akabadilika. Sasa huyu mtoto pia nimependezwa na kitu kimoja, yuamuita huyu baba Lumbasi kuwa dad, anamuita dad, na ukiona mtu yuaitwa ama mtoto yuakuita dad, ujue kuwa wewe unastahili kuitwa baba. Ehe, na pia ukiona mtoto ambaye anakubali kuita baba ama step dad, kumuita baba ni kumaanisha kana nidhamu. Kwa hivyo sasa ni hayo tu jamani, hawa walipatana, yani walipatana ni kweli, kila mtu atembea na sahani. Kama niseme huyu atakuwa ni kama yeye ndio missing, ilikuwa ni missing rib yake, manake wote ni niseme wote wako vipi? Wote wanachangamka, ikifika kwa kudansi wote wanadansi, wote wanaimba vizuri, wanadansi, wote wanachangamka, yani hakuna ule mpole. Manake mara nyingi wewe unakuta mmoja ni mpole, mwingine ni wa kusema, ama unakuta mmoja yupenda kudansi, yupenda miziki, mwingine hapendi. Lakini hawa wampatana ambao wanaeneana, wanakoleana, they are compatible. Mbarikiwa sana na nawapenda.